Nakuru oye! Nakuru oye! Hamjambo. Asanteni kwa kufurika kwa hii uwanja. Tumeona ni heshima na pia sisi tumekuja kwa heshima na unyenyekevu kuomba kura zenu. Na mkumbuke jina yetu ni Azimio la kuunganisha taifa yote bila kujali misingi ya kikabila au hali yako ya kiuchumi. Na kwa hivyo tunaomba kwa wagombeaji viti wetu wa Azimio na kwa wafuasi wao, ile mahali tuko na watu wawili watatu wa Azimio, tunawaomba kwa unyenyekevu wasikizane, tuachiwe mtu mmoja, sababu halo halo, sababu wakienda wote wawili au watatu, tutakuwa tumeingiza goli yetu wenyewe na kiti itaenda na wapinzani wetu. Kwa hivyo wale watakubaliana, baba akija atangaze hapa, kama wewe ni mfuasi na wako sio amewachwa kwa uwanja, usikasirike, watajipeana kwa sababu ya Azimio la Umoja. Tumesikizana hiyo? Na wale watajipeana, baba na mama watawachunga. Baba na mama watafanya nini? Sasa hii uchaguzi, baba na mama na Azimio yote tunaomba kura zenu. Tunaomba kura zenu, tuchunge haki zenu na tuchunge rasilimali yenu iwafanyie kazi. Na zile kazi tutawafanyia sio mimi nitaeleza leo. Baba yuko, the fifth is in the house, ndiye atamwelezea mipango yetu. Walakini hakuna kazi inaweza fanyika tusipochunga rasilimali yetu. Kwa hivyo lazima tukomeshe uporaji, wizi wa mali ya umma na matumishi baya ya pesa yenu. Ndivyo tuweze kuwapatia mpango wa afya, wa elimu, wa kilimo na wa kila jambo, na tuweze kuinua uchumi wa kila mwananchi. Wale hawaelewi ya kwamba waporaji na wezi wa mali ya umma wanakudhulumu wewe mwananchi. Rais Uhuru akasema bilioni 2 zinaibiwa kila siku. Nataka tuelewe bilioni 2 zinatosha kugaiwiwa Wakenya wote, hata mtoto amebebwa, kila mtu shilingi 40. Kama ni nyumba ya watu 6, hiyo ni shilingi 240. Hata gharama ya unga ikiwa juu, hiyo ni pakiti ya unga na sukuma wiki. Kwa hivyo mporaji amekutoa ugali kwa mdomo. Mporaji amekutoa pesa ya elimu ya mtoto wako. Mporaji ametafuna dawa yako ukufe bila matibabu. Hapa Nakuru mkiona mwizi mnafanya nini? Oh, yate mnafanya nini? Imagine mnachoma mtu wa mwizi wa kitu kidogo na mwizi wa mabilioni wa mali ya umma. Akija poa kidogo, ngojea kidogo. Akija na pesa kidogo kumwaga mwaga, unamurukia, unamuibia, alafu mnambariki. Na mnajua Biblia imesema ile mtafungua hapa hata mbinguni itafanywa nini? Kwa hivyo ukiomba ya kwamba Mungu abariki yule anakukanyanga, atabarikiwa apate nguvu za kukukanyanga sawa sawa. Watu wa Kenya, mkumbuke 10 Commandments. Moja inasema jipende, penda jirani yako vile wewe mwenyewe. Kujipenda ni kulinda mali yako na mali ya umma, ndivyo iweze kutumikia sisi sote. Kwa hivyo tusiwe na urafiki na wezi wa mali ya umma.
Na nikitangaza hivyo niseme nimeona kwa runinga tukiwa pande ya Elburgon. Si tulifanya debate na yule mwingine, mimi sitaji jina. Si nilifanya debate na huyo mwingine, ati akasema alinishinda. Hebu nikwambie, ile alinishinda tu ni kutajwa kwa wizi. Na leo hii kesi yake moja imekatwa kwa mahakama kuu kule Nairobi. Ameambiwa ile milioni 200 ilikuwa kwa account iende kwa serikali, ni mali ya uporaji. Lakini kesi bado, sababu ako na kesi ya kupora bilioni 12.7. Mimi nakuuliza, ukiangalia hiyo timu na uangalie timu ya Baba na Martha, ni timu gani utaamini kulinda mali yako? Isitoshe, mnyama hujulikana na ile sauti anatoa na vile anatembea. Binadamu vile vile ni mwenendo, historia na matamshi. Miaka yote, miaka yote. Haya sasa, halo, hiyo inawachunga pia na inachukua picha. Sasa miaka yote umejua Raila Amolo Odinga, umemsikia akikutetea akiwa ndani ya serikali na akiwa nje. Analala, ndoto zake ni za vile Kenya itainuka na Mkenya atainuka kiuchumi. Wale wengine hujasikia wakikutetea hata wakiwa bunge, wanateta tu ile wakati wanafikiria maslahi yao kibinafsi haijachungwa. Sasa nakuuliza mara ya mwisho, ni timu gani unaweza amini? Ni Raila au ni wale wengine? Kwa hivyo pigia kura wale unaamini, na ni Baba na Martha. Baba na Martha. Asante. Halafu wamama mpo kweli? Rais wa tano ametupatia heshima. Ukiniona ujione. Hii kiti amenipatia kwa niaba ya wamama wote wa Kenya. Yeye hakusema ni kesho, amesema ni sasa hivi, na akatuinua. Sasa Mungu akipenda na mkipenda, na dalili iko, tutakuwa ndani ya presidency. Hawa wengine wanasema tungojee kesho. Wamama mtangojea kesho au sasa hivi? Kwa hivyo kura zote za wamama ni kwa Raila Amolo Odinga. Vijana mpo? Niangalie vizuri. Mimi ni rika ya mama yako. Kwa hivyo mimi ni madhe wa vijana wote wa Kenya. Na mahali unaona madhe, ujue mambo yako itashughulikiwa sawasawa. Baba atakuja kukupatia mpango wa vijana na ujue iko mama ya kumkumbusha. Wababa mko? Wazee mko kweli? Na wauliza, kwani nani mwingine anawachunga isipokuwa ni mama? Mahali unaona mama, mambo ya wazee imepangwa. Kwa hivyo hii serikali ya Baba na Martha itachunga wamama, ichunge watoto, ichunge wazee, walemavu na wenye nguvu. Ni serikali ya kila Mkenya. Tumekubaliana. Kwa hivyo familia yote iweke kura kwa Baba na Martha. Mambo kidogo tu, nilimwambia pesa ya umma ndio inaweza kututosha mahitaji yetu. Tajiri hata akiwa tajiri ya mwisho hawezi akatosha maslahi ya wananchi. Mimi sijasikia tajiri hata moja amelipia fees watoto tu wa kijiji yake. Sijasikia tajiri amepeana pesa kwa dispensary ile iko karibu na kwake watu wakunywe dawa. Sijasikia tajiri anakosa kulala sababu jirani yake amelala njaa. Lakini pesa yetu, ile kodi tunalipa, Itatutosha kuboresha afya, kuboresha elimu, kupanga mipango ya kibiashara, kuweka pesa ya biashara ya wamama, ya vijana na ya wazee na ya kila mtu. Tutachunga mali yetu wa Kenya. Mtakubali kupatia waporaji ushukani katika nchi yetu? Mutatupatia kura zenu? Nĩtũraiguana andũ aitũ mwĩ gũkũ arĩa mararia ta niĩ nĩ mũgũita mũkĩonoria andũ aitũ tũrũgame ndĩmwarĩrie gĩgĩcũgũ tũrũgame vamwe tondu itarĩ tarĩ ndundu rĩringagwo na njũgũma ĩno. Wale hawakusikia hiyo shorthand, nimewaeleza umoja ni kitu muhimu. Tukiwa hatusimami pamoja tutagawanyika, na serikali ya baba tutachunga haki za kila Mkenya. Hatujali kabila yako, hatujali mambo yote ingine. Na waomba tusimame pamoja, na mjue hata hao wapinzani wetu pia hao ni ndugu zetu, sababu ni Wakenya. Tutawachunga. Lakini wewe mzazi, hata wakiwa ndugu zetu, unataka kusema kwa watoto wako huelewi ni nani huwezi tuma kwa duka na pesa isipotee. Unataka kujifanya hujui ni nani huwezi tuma kwa malisho asiende kuacha mbuzi huko. Wale mnaweza tuma sio wengine, ni baba na Martha. Baba na asanteni, mbarikiwe. Na bila kupoteza wakati, mimi nataka kuwaitia kinara wangu ambaye ni rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
No ndĩna ma mwambĩ.